Yes, Diamond Platnumz ameweza kuachia kionjo cha wimbo wake mpya na pengine hii ni baada ya presha ya mashabiki. Hii ni baada ya maswali mengi ya mashabiki kwamba Diamond Platnumz kulikoni, Diamond Platnumz yuko kimya, inakuwaje Diamond Platnumz amepoa na sio na wakati si hali ya kawaida ya Diamond Platnumz. Inakuwaje Diamond Platnumz hataki kuachia wimbo ama Diamond Platnumz ameishiwa? Na wale watu wengine pia walidai kuwa Diamond Platnumz kwa sasa inaonekana mziki umemshinda. Inaonekana Diamond Platnumz sasa hivi anajikita zaidi katika biashara zake ambazo ameshajiwekeza. So wapo watu wengi pia walioweza kusema kuwa anajipanga na wapo wengi pia waliosema kuwa Diamond Platnumz amejipa likizo, na kutokana na jinsi ambavyo ana mambo mengi, basi inaonekana kwa muda huu Diamond Platnumz anafanya ishu zingine tofauti kabisa na mambo ya kuachia muziki. So Diamond Platnumz amekuwa ame come back right now na ameachia kionjo kipya cha wimbo wake, na ni wimbo ambao unaonekana ni mkali zaidi, na pengine hii ni shambulio kwa mashabiki na I mean kwa wanamuziki wengine, na pengine hii ni shambulio kwa wanamuziki wale ambao walidhani kuwa Diamond Platnumz ameishiwa. Pengine hii ni bomu na linalipukia wale wabaya wake ambao wanakuwa wanadhani kuwa Diamond Platnumz kwa sasa hivi hana jipya tena katika soko la muziki wa Bongo Flava. Inaonekana pengine hii Diamond Platnumz ameitumia kama message kwa wale wahasimu wake kwamba nimo, msidhani nimekufa, msidhani nimeishiwa, mimi nipo na nipo katika nafasi yangu ile ile na nipo katika ubora wangu ule ule. So kwa kipindi ambacho Diamond Platnumz amekuwa mkimya, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa katika wakati mgumu wakijiuliza kwa nini Diamond Platnumz haachii wimbo, kwa nini Diamond Platnumz amepoa, kwa nini Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye anafanya ishu zingine tofauti na muziki ambao mashabiki wanaamini kuwa Diamond Platnumz ndo anawakilisha Tanzania, Diamond Platnumz ndo icon ya muziki wa Bongo Flava katika anga za kimataifa. So Diamond Platnumz ameachia kionjo hicho cha wimbo wake mpya na pengine akauachia huu wimbo muda wowote kuanzia sasa, kwa kuwa tayari wimbo umeshakamilika na inaonekana Diamond Platnumz amekuwa amesikiliza na ameridhika na kilio cha mashabiki na kuona kuwa ni vyema sasa na yeye akaachia wimbo kutokana na namna ambavyo mashabiki wanatamani kusikia wimbo mpya kutoka kwake star huyo wa muziki wa Bongo Flava ambaye ndio amefanikiwa kufanikisha muziki wa Bongo Flava ufike katika level za kimataifa na uheshimike katika level za kimataifa. Of course, na ana heshima yake katika muziki wa Bongo Flava na ana nafasi yake katika muziki wa Bongo Flava kutokana na namna ambavyo ameweza kufanya collaborations kubwa kubwa na wasanii wakubwa wa nje ya Tanzania, na hicho ndo kitu kimeweza kufanikisha muziki wa Bongo Flava na hicho ndo kimefanikisha muziki wa Bongo Flava kuweza kufika boda, na Diamond Platnumz kwa hilo apewe maua yake na kwa hilo aweze kupongezwa. So katika ukurasa wake wa Instagram ameachia kionjo cha wimbo wake mpya huo ambao inaonekana ni una mahadhi ya kimambele, so Bongo Flava. Na kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.